Ni huzuni sana. Mimi nimekuwa mjumbe hapa Lugari constituency kwa miaka 10. Mimi nilichaguliwa at age 30, miaka yenye Yesu Kristo alikufa na miaka 33. Mimi nilizaliwa at age, nilikuwa mjumbe at age 30. Na sijawahi ona vituko kama hii, what I've seen today. Mama alipigia simu na alitumia simu ingine, iko simu yake ya kawaida, sikushika. Akatuma message kwa WhatsApp. Akaniambia so and so we met na waziri Nakhumicha, huyu mrembo amekuwa hapa kwa nyumba ya Nakhumicha Nairobi. Kuna rafiki yangu and a relative amepotea, please tusaidie kutafuta. Nikamwambia send me the details on WhatsApp. Akanitumia details. Nikashika simu nikapigia OCS Lumakanda, nikamuuliza hii report imeandikwa kwa OB ama hapana. Sijui OCS alikuwa yuko wapi, ilikuwa saa 3 usiku. OCS ananiambia oh, nitakujibu after tomorrow. Nikamwambia OCS, listen to me, I'm not a junior leader in this country. Nataka report hii in the next 2 hours. Nikafika saa 6 usiku, OCS akanipatia report. Oh, iko Karen's book. Nikapigia county commander kwa sababu county commissioner, kwa sababu governor alikuwa yuko nje ya Kenya na governor akitoka mimi ndio nilikuwa natawala. Nikaambia county commissioner, we want the principal dead or alive. Kesho yake saa 4 napigiwa, principal amepatikana kwa mto. Nikatoka Kakamega mbio mpaka Lumakanda, na hao wanafunzi walikuwa na demonstrate, na kulikuwa na demonstration kubwa pale Lumakanda. Hata nyinyi walimu nimewaambia mambo ya kusema tutaenda demonstration, tutaenda hapana. Mkitoka hapa endeni Lumakanda demonstration. Tunataka tusonge mbele. Mnaogopa nini? Mnasema tu oh, tunataka tunataka. Tukatoka hapo Lumakanda, nikauliza the DCI Lumakanda, we have no confidence with investigation za DCI Lumakanda. Kwa sababu nauliza, gari iligongewa Turbo 10 kilometers away, mwili imepatikana River Kipkaren. Yaani huyo mtu hata kama alitaka commit suicide, si angetoka hapo kwa accident scene aanguke River Lumakanda? Mbona alicross River Lumakanda akaenda River Kipkaren 10 kilometers away? Then wewe hujawaambia wewe ni mshukiwa, umeenda kwa mtandao. Wewe mjumbe umeenda kwa mtandao, unasema watu wameanza kuniharibia jina. You are a suspect yourself. Go and record a statement. Hatuogopi wewe. Who are you? We know you properly. Your uncle akiwa mjumbe Lugari aliua Paul Namisi, na it is on record. Mtoto ya nyoka ni nyoka, na wewe leo umeua. Don't call us fools. Wewe ni muuaji and you will be one term MP. Sisi tuna nguvu and we will deal with you. Tunaelewana hapo? Mimi nikiwa mjumbe nilikuwa napeleka tu cheki ya CDF na achana na hao wafanye wajenge vitu zao wasonge mbele. Saa hii Lugari constituency governor ilikuwa namba 13 out of 13 kwa national examination last year. Hiyo ni maendeleo ama kurudi nyuma? Kwa sababu ya ukumbavu hii mtu amekonda konda kama na ukimwi. Bure kabisa hii mtu. And we'll deal with you. We'll deal with you. Unakuja unatusi governor Barasa na mimi ati we are fools. My friend, I'm doing my PhD. Huyu governor Barasa amemaliza PhD yake. Mimi next year naitwa Dr. Savula. Hey, bana cheza na sisi. Mtu umerepeat kile form 6 shule tano, 5 schools, ndio university. You are a fool. And you must record a statement. Sitaki kwenda kwa mengi, mimi ni mtoto wa pastor. Karibu mheshimiwa gavana.